Habari za siku tupate popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, na jina langu ni Jacqueline Silemu. Karibuni. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Isack Kamwelwe amemwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi kuunda kamati itakayosimamia bodi ya kandarasi ikihusisha mafundi mitambo na kwa lengo la kuwajengea na kutoa mafunzo ya ujenzi utakaosimamia bodi ya wakurugenzi ikihusisha mafundi mitambo ya kujenga kwa lengo la kutoa mafunzo ya ujenzi bora kwa wakandarasi kote nchini. Kutoka Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendera anayo taarifa zaidi.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Isack Kamwelwe ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea mradi wa ujenzi wa barabara ya Urambo Kaliua wenye kilomita 28, ambapo wamesema kuwa uwezo wa wakandarasi wazawa katika ujenzi unaridhisha, lakini wanatakiwa kusimamiwa ili wapande madaraja na kujenga miradi yote ya ndani.
Kazi yake ile kamati sasa itarudi kuendelea kumwangalia mhandisi mshauri, kumwangalia na mkandarasi ili mambo yaende. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha kwamba hatuwezi kila siku tukaishi na wageni. Ndugu zangu, kazi ya serikali itakuwa ni kuandaa utaratibu wa kuwafundisha ili tupate na sisi makandarasi mpaka wa daraja la kwanza.
Lakini biashara itakuwa ni rahisi kuitoa Kigoma kuipeleka Tabora, kila kitu tutakuwa tunakipata kwa urahisi.
Aidha, Mhandisi Kamwelwe aliyetembelea ujenzi wa barabara ya Usesula Kamanga yenye kilomita 108 amempongeza mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Mhandisi Mfugale kwa kumfukuza kazi mkandarasi mshauri kutokana na kutofanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Yule ambaye alikuwa ndo msimamizi mkuu, resident engineer, alikuwa analala usingizi. Kwa hiyo ninachosema kwa makandarasi wote, wahandisi washauri wote, hapa hakuna kubahatisha.
To the government to finish this work in time and the quality standards which are stipulated in the contract agreement.
Nikiripoti kutoka katika daraja hili la Koga hapa mkoani Katavi, mimi ni Simon Kabendera wa ITV.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella amemwagiza mkandarasi wa SUMA JKT kuanza mara moja ujenzi wa mnara wa kumbukumbu na uzio wa kuzunguka eneo alipo makaburi ya wahanga wa ajali ya kuzama kivuko cha MV Nyerere iliyotokea Septemba 20 mwaka jana, ambapo watu 228 walipoteza maisha katika ajali hiyo na wengine 41 kunusurika kifo. Mwandishi wetu Mabere Makubi na taarifa zaidi akitokea Ukerewe huko jijini Mwanza.
Mongella ametoa agizo hilo kwa mkandarasi SUMA JKT wakati wa ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo wilayani Ukerewe, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kituo cha afya Bwisya kinachojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 800 zilizosalia katika michango ya rambirambi baada ya ndugu na jamaa za watu waliofariki katika ajali hiyo wakiwemo mahadhura kulipwa kifuta machozi na serikali.
Utaenda kule mpaka kwenye yale mashimo, utapiga fence chain link. Kule saba, kule saba, huku saba, na kule weka labda tano. Sasa kule utaishia kwenye barabara, usizibe barabara. Sawa. Chain link ikawa mstari, yani uniform style. Yaani wakati kule kazi inaendelea na hapa kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais alielekeza kwa pamoja na kujenga hospitali, lakini kuwe na eneo maalum la makaburi kwa ajili ya kuwahifadhi ndugu zetu.
Nao baadhi ya watu waliopoteza wapendwa wao katika ajali hiyo wamepongeza hatua hiyo ya serikali ya kutaka eneo hilo la makaburi ya pamoja ya watu 9 ambao ndugu zao hawakupatikana kuboreshwa, huku wakiahidi kuendelea kulitunza ili liwe kumbukumbu kwa vizazi vijavyo.
Serikali inavyoamua sasa kuweka uzio kwenye makaburi haya, tunaona ni hatua nzuri, na tunajua kwamba serikali tangu mwanzo tuliungana nao, waliguswa kabisa na msiba huu. Kweli tunawapongeza serikali, bado wanatukumbuka, wanatujali.
Naipongeza sana serikali ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri inazofanya, lakini pia kwa kutaka sasa kuwekea uzio makaburi haya. Kama serikali isingeamua kuweka uzio huu, ina maana pengine makaburi ya watu wetu yangeenda kupotea na watu pengine wangevamia wakayasambaratisha yakaisha. Maana serikali inapoona kuweka uzio ni kuyawekea sehemu iwe nzuri na tuweze kuwatambua zaidi marehemu wetu.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kijiji cha Bwisya Oliviana Masunga amesema serikali ya kijiji hicho tayari imeweka mikakati madhubuti kwa ajili ya kutunza eneo hilo, ikiwa ni pamoja na utaratibu wa kufanya usafi katika makaburi hayo.
Kwa
Yeyote anayeguswa kutokana na janga lililotupata, kwa yote anayeguswa anapaswa kufika katika eneo hili na kufanya nini na kufanya usafi wa mazingira. Pia tunashukuru serikali kwa namna moja ama nyingine kwa kutuongezea nguvu kazi ili kusudi sasa ili eneo sasa lionekane kwamba ni eneo ambalo sasa kila mtu anaguswa.
Nikiripoti kutoka Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda amesema serikali katika mwaka wa fedha 2019-2020 imetenga zaidi ya shilingi bilioni 80 kwa lengo la kufungua mtandao wa barabara katika manispaa ya Kigamboni ili kuhakikisha maeneo mengi ya wilaya hiyo yanapatikana yanapitika na kufikika kirahisi zaidi tofauti na hali ilivyo hivi sasa. Richard Steven ana taarifa zaidi.
Bwana Makonda ameyasema hayo wakati alipokuwa akikabidhi ofisi za kisasa za walimu katika shule ya msingi ya Vijibweni, ofisi yenye thamani ya shilingi milioni 200 na iliyojengwa kupitia kampeni ya mradi wa ujenzi wa ofisi za walimu, ambapo Bwana Makonda amewataka wazazi na walezi kushirikiana na serikali katika kuhakikisha mazingira ya elimu ya mkoa wa Dar es Salaam yanaboreshwa na kuleta matokeo chanya.
Walimu, na tunaendelea kuomba wadau waendelee kujitokeza kutuunga mkono ili hao walimu wakae kwenye mazingira mazuri. Rais Magufuli ashafanya nafasi yake, imeshatosha. Ameshatuletea uhuru wa kusoma bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Na sisi kama wakazi wa Dar es Salaam na watumishi wa mkoa wa Dar es Salaam na wadau wa maendeleo mkoa wa Dar es Salaam tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunashikamana ili kuhakikisha ile elimu aliyokusudia Mheshimiwa Rais inapatikana katika mazingira mazuri zaidi, hususan kwa kuwajali walimu.
Kuna Majohe Primary School, kuna Abu Juma Secondary School, kuna Maendeleo ujenzi unaendelea, kuna Misewe ujenzi unaendelea, kuna Mchikichini ujenzi unaendelea. Kwa ufupi niseme shule zote hizo au wilaya zote hizo ofisi zinaendelea kujengwa, kwa maana ya Temeke ziko 3, Kinondoni ziko 7, Ubungo ziko 4, Kigamboni ziko 5, Ilala ziko 9.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Bi Sara Msafiri amesema licha ya shule hiyo kukabiliwa na uhaba wa ofisi za walimu, pia changamoto nyingine iliyopo kwa sasa ni uhaba wa walimu kutokana na uwepo wa idadi kubwa ya wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo.
Unaowaona kwenye shule wanafundisha watoto 3724 ni sawasawa na shule mbili, na walimu waliokuwa hapa ni wachache sana, wako 47, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini shule itakiwa na walimu 72. Lakini walimu hawa kwa moyo unaowapa wewe mkuu wa mkoa na nguvu nayo itoa kwa kushirikisha wadau, wameweza kuzimeza changamoto zile, wameweza kufundisha watoto wote hawa, na leo tunaona matokeo ya shule ya msingi Vijibweni inakuwa ya 8 kitaifa.
Tangu uhuru tulikotoka, hasa sisi hususan wazee, tulikuwa hatuna watu ambao wana vision ya kuangalia mbele. Na jengo kama hili linatoa motisha kwa walimu na kwa wanafunzi ili shule ifanye vizuri. Ni pamoja na majengo, hata nyumba yenye ufahamu, familia yenye ufahamu ni majengo, muonekano, ile appearance ya shule inawafanya watu kuona kwamba hapa pana elimu nzuri.
Jengo hilo la ofisi ya walimu wa Vijibweni ni miongoni mwa majengo yanayojengwa kupitia mradi wa ujenzi wa ofisi za walimu kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mradi huo umelenga kuboresha mazingira ya kufundishia kwa walimu wa zaidi ya shule 400 za mkoa wa Dar es Salaam.
Nikiripoti kutoka Kigamboni Vijibweni jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.
Wakazi zaidi ya 6,000 waliopo katika vijiji vitatu vilivyopo katika kata ya Poto wilaya Muheza huko mkoani Tanga wameanza kunufaika na mradi wa maji safi na salama kufuatia shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kupitia mradi wa kunusuru vyanzo vya maji kujenga miundombinu kwa gharama ya shilingi milioni 400 ili kuondoa kero ya ukosefu wa huduma hiyo. Mwandishi wetu William Ngazija anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza katika uzinduzi wa mradi huo, baadhi ya wakazi wa vijiji vya Mashewa, Kimbo na Shembekeza wamesema mradi huo umekuja wakati muafaka kufuatia adha za kutafuta maji usiku, hatua ambayo imesababisha baadhi ya wakazi kujeruhiwa na wadudu wakali ikiwemo nyoka, pamoja na baadhi ya ndoa kuvunjika kwa sababu ya kukosa uaminifu.
Unaenda shamba unarudi labda saa 12, uanze kwenda mtoni, maji huna, wanafunzi wamekuja wanatakiwa usafi kila siku, uanze kuosha nguo za watoto labda saa 1 huku unatakiwa kupiga. Kwa hiyo tulikuwa tuna shida sana. Hata wakina baba saa nyingine labda anakukaripia maana hana maji na muda umeisha kwenda kuchota mtoni.
Yaani uchafuzi wa mazingira.
Mazingira yalikuwa yanaharibiwa sana sana kutokana na watu tofauti tofauti. Kuna mwingine akifika kule mtoni anachota maji, anaoga kwenye maji pamoja na kujisaidia. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto pia kubwa sana katika usafi, uchafu wa mtoni.
Kwa upande wake, mtaalamu wa mazingira wa mamlaka ya maji safi na mazingira jijini Tanga, Ramadhan Nyambuka, amesema mradi huo uliofadhiliwa na mashirika ya kimataifa kwa kushirikiana na serikali unatokana na jitihada za wakazi wa vijiji hivyo kuunda jumuiya za kudhibiti uharibifu wa vyanzo vya maji ya mto Zigi.
Sasa tuna vijiji vitatu ambavyo vinanufaika moja kwa moja na maji haya na mradi wa maji. Na mradi huu walianza uwamakizi wenyewe kuzindua kwa kujenga banio la maji, lakini mradi wa kunusuru vyanzo vya maji ukasaidia kumalizia mradi kwa kuwawezesha kupata maji vijiji hivi vyote, na kitongoji kimoja cha Bwiti ndio kilibakia. Tanga UWASA ikamalizia kuwapelekea mabomba na maji kwenye kitongoji cha Bwiti.
Kufuatia hatua hiyo, mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji ya mto Zigi Twaha Mbaruku ameshukuru kwa msaada huo, lakini ameiomba serikali kuangalia kwa kina kuendelea kuvisaidia vijiji vingine viwili vya Mianga na Mswelo vyenye jumuiya hizo ili navyo viweze kupata maji.
Tuna vijiji vya Mianga na Mswelo ambavyo navyo havijafanikiwa kupata maji. Tunafahamu juhudi zinaendelea, lakini kwa njia hiyo utunzaji wa mazingira, serikali imesikia kilio chetu. Tunaamini kwamba tunaweza tukafanikiwa angalau viweze kupatiwa maji ya bomba.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kimbo kilichopo kata ya Potwe wilayani Muheza mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.
Chama cha waendesha bodaboda manispaa ya Iringa kwa kushirikiana na jeshi la polisi wilayani humo wamebuni mbinu ya kuwadhibiti madereva wa pikipiki wanaotumia vibaya shughuli hiyo kwa kufanya uporaji. Mwandishi wetu Silvanus Kigomba na taarifa zaidi akitokea mkoani Iringa.
Baadhi ya waendesha bodaboda mjini hapa wanasema zoezi hilo ni la muhimu mno kwa wakati huu ambapo hata wao wanakiri kushamili kwa matukio hayo, hivyo wanaona namba hizi zitakuwa suluhu kwa usalama wa kazi yao na abiria wanaowabeba.
Kuna bodaboda ambao wanajihusisha na mambo ya ubakaji, kupola watu usiku, wengine wanaingia kwenye kazi wakati wa usiku hadi asubuhi, au wanaongoza kwa matukio ya ujambazi. Hata tunashukuru Mungu ambacho itakuja kutusaidia sisi kwetu hata kufanya operation wa sisi kwa sisi. Kwenye hizi namba upande wa hii kisogo changu huku upande huko nyuma, hii namba inaonekana akikaa huku mteja anajua kabisa huyu mtu nimemchukua, ikikaa hapa nyuma.
Mario Lusoko ni mwenyekiti wa chama cha bodaboda manispaa ya Iringa, anabainisha malengo ya mkakati huo.
Tumepata malalamiko mengi kutoka kwa abiria wetu kwamba wanafanyiwa vitendo vya tofauti na madereva wa pikipiki, lakini sisi si kwamba wote tuna tabia hiyo, ni wachache ambao wanachafua tasnia hii. Sasa katika mikakati ili kuondoa hiyo taswira ya kueleweka vibaya kwenye jamii, ndio maana tumebuni mkakati huu ili abiria atakapofanyiwa kitendo kibaya, basi akiisoma ile namba anakuja ofisini na kutueleza, simfahamu jina dereva, lakini namba yake naifahamu ni namba fulani.
Kwenye uzinduzi unaohusisha mkakati wa kubandika namba pamoja na uzinduzi wa kikundi cha watoa huduma ya kwanza hasa kwenye matukio ya ajali, mgeni rasmi katibu wa CCM mkoa wa Iringa Brown Mwangomale anawataka waendesha bodaboda kutii sheria ili kuondokana na usumbufu wa kukamatwa mara kwa mara.
Lakini pia punguzeni fujo barabarani. Kila tunapopita unaona bodaboda na anaweza ka overtake hata mahali ambapo sio pa kuovertake, akagongwa ikasababisha kitu kingine. Jamaa, ukifuata sheria bila shuruti, kuna mtu atakushurutisha? Ukijilinda mwenyewe ukafuata sheria za nchi, kuna mtu atakushurutisha? Hakuna mtu wa kushurutisha, na unaweza ukawa salama sana kuliko unavyodhani.
Kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Silvanus Kigomba wa ITV.
Wananchi wilaya ya Longido huko mkoani Arusha, ikiwemo vijana zaidi ya 100 wa jamii ya kifugaji wameanza kupata ajira katika viwanda vilivyojengwa na vinavyoendelea kujengwa wilayani humo, ikiwemo cha kusindika nyama, maziwa na ngozi kilichojengwa eneo la Namanga. Asiraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Wakizungumzia hatua hiyo baada ya kiwanda hicho kuwekewa jiwe la msingi na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa, baadhi ya vijana walioanza kunufaika wakiwemo wanawake wamesema ujenzi wa kiwanda hicho umeanza kuwapunguzia makali ya maisha na wamemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kuanza kutekeleza kwa vitendo sera ya viwanda.
Kwa sababu mafundi wengi tulikuwa hatuna kazi, kwa saizi kwa sababu ya viwanda hivi vinavyojengwa vingi, vijana wengi, mafundi wengi tuna kazi saizi, hatuhangaiki tena kuhusu kazi. Kwa hiyo namshukuru Rais kwa hii sera yake na aendelee hivyo hivyo.
Tunamshukuru sana kiongozi bosi wetu Shabiri kwa kutuletea kiwanda Namanga, na Mungu amtie nguvu aendelee kufanya makubwa zaidi ya haya.
Mwekezaji wa kiwanda hicho Bwana Shabir Verje amesema kwa sasa wameshatoa ajira kwa vijana 130 na kiwanda kitakapoanza kazi wanatarajia kuajiri vijana zaidi ya 300.
Hao wafanyakazi wote tuliofanya kazi nao, kuangalia wakina mama pia kazi ya bidii wanayofanya inatufurahisha kuwaona wakina mama wanakuja mbele, na baada ya kiwanda kufunguliwa tutawaajiri ili wao pia waendelee kufanya kazi na sisi.
Akizungumza baada ya kukagua ujenzi wa kiwanda hicho, kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Bwana Mzee Mkongea Ali amepongeza uwekezaji katika kiwanda hicho kwa kuanza kuonyesha mfano wa kutoa ajira licha ya kwamba bado hajaanza uzalishaji.
Kwa kazi nzuri ambayo tumeiona hapa, tunatoa wito tu kwamba ujenzi utakapokamilika, basi wale wazawa tuwape kipaumbele katika swala la ajira.
Kiwanda hicho cha kusindika mazao ya mifugo kikikamilika kinatarajiwa kuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 500 na mbuzi 2000 kwa siku, hatua ambayo inatarajiwa kuinua pato la wananchi wa Longido na taifa kwa ujumla. Kutoka katika kiwanda hiki cha kuchakata mazao ya mifugo yakiwemo nyama kilichopo hapa Longido mkoani Arusha, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.
Wakazi wa kijiji cha Mpapura huko mkoani Mtwara wameiomba serikali kuondoa tatizo sugu la upatikanaji wa maji linaloathiri kwa kiasi kikubwa shughuli za maendeleo, huku wakisubiri ahadi ya waziri wa wizara hiyo kuondoa tatizo hilo. Modestus Mwambe anayo taarifa zaidi akitokea Mtwara.
Wananchi hao wamesema wanalazimika kuja kuchota maji kwenye chanzo cha maji cha kijiji hicho katika kukabiliana na tatizo hilo, kwa kuwa mtandao wa bomba mtaani hautoi maji, huku chanzo hicho kikitegemewa pia na wananchi wa vijiji zaidi ya 4, vingine vikiwa umbali wa kilomita 5.
Lakini kwenye mabomba kuna shida. Kero sana hilo, japo yani vijiji ya jirani navyo vina shida vile vile. Kwa hiyo tumekwama sana. Sio hapa tu Mabatini, Utende, alafu kijiji jirani na Nyani, Malohi, sasa tunashindwa jinsi ya kufanya.
Haya maji yana muda mwingine anakuja wa baba kama hivyo, utakuta wanachukua madumu kama 30, 40. Wewe umechukua ndoo moja, inabidi upate maji uende nyumbani ukawahi, pengine umekaa chungu jikoni. Lakini utakuja unakuja hapa sasa unakaa muda mrefu.
Hali ya upatikanaji wa maji kiukweli kabisa ni dhaifu kulingana na ukubwa huu wa mji, kwamba kuna baadhi ya watu wanatoka maeneo ya mbali kabisa kufuata maji kwenye chanzo hapa.
Alipoulizwa afisa maji wa halmashauri ya wilaya Mtwara Hamisi Moe kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Omari Kipanga, amesema tatizo la maji kijiji cha Mpapura limetokana na pampu kuharibika wakati ikifanyiwa majaribio, na kwamba wizara imetoa shilingi milioni 50 kwa mkandarasi kwa ajili ya kununua pampu mpya, na hivyo tatizo la maji litamalizika wiki chache zijazo.
Mradi huo wenye thamani ya milioni 464 mpaka sasa hivi mkandarasi ameshalipwa milioni 300 na ameshajenga baadhi ya miundombinu. Kwa kipindi anajaribia kutesti maji ikatokea hitilafu ya pampu kuungua. Hivi karibuni mkandarasi amelipwa hela yake iliyobakia kiasi kama takriban milioni 50, ameshanunua pampu na iko site imeshafungwa.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.
Vikundi mbalimbali vya wakulima vilivyopo katika wilaya ya Mbarali na Momba jijini Mbeya vimeendelea kunufaika na mikopo kwa ajili ya shughuli za kilimo kufuatia kampuni ya Rafael Group iliyopo jijini hapo kudhamini wakulima wa vikundi hivyo kuchukua mikopo kwenye mabenki zaidi ya shilingi milioni 800 kwa ajili ya kuhakikisha wakulima wanufaika na kilimo. Mwandishi wetu Sifuni Mshana na taarifa zaidi akitokea jijini Mbeya.
Meneja kutoka kampuni ya Rafael Group Limited, Rafael Ndelwa, amesema kuwa kampuni hiyo imefikia uamuzi huo ili kuwasaidia wakulima pamoja na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuinua sekta ya kilimo nchini na kufikia uchumi wakati wa viwanda.
Rafael Group inawadhamini wakulima zaidi ya milioni 800 katika benki ya NMB, sisi tukiwa kama wadhamini. Wakulima hawa wanadhaminiwa na Rafael Group ili NMB waweze kuwakopesha mikopo, hasa wale waliojiunga katika vikundi vidogo vidogo, na vikundi hivyo vinatambulika katika wilaya ya Mbarali na katika wilaya ya Momba.
Kufuatia hali hiyo, Mtafiti wa zao la mahindi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole Leonard Sabula amewataka wakulima hapa nchini kutumia mbegu za kisasa za mazao mbalimbali ikiwemo mahindi ambazo zimefanyiwa utafiti na watafiti wa ndani ili kuongeza uzalishaji na ushindani kwenye masoko.
Wakulima katika nchi yetu ya Tanzania ni vizuri sana wakafika sasa mahali wakaamini mbegu zao pia ambazo zimetafitiwa ndani ya nchi yao, lakini katika mazingira yao. Na hii itasaidia sana kuchochea maendeleo ya nchi na ya mkulima mmoja mmoja, kwa sababu tunazo mbegu, kwa sababu tunafanya utafiti kulingana na mahitaji ya Watanzania wenzetu, kwamba saizi tuko tunahitaji utafiti wa namna gani, tunahitaji mbegu ya aina gani.
Watafiti wa Tanzania wa Uyole wamefanyia utafiti humu humu nchini. Kwa hiyo wanaona mazingira ya kwetu nchini, na hiyo mbegu imepandwa humu humu nchini. Kwa hiyo mazingira yake au udongo wake au hali ya hewa yake itaendana halisi na hali ya hewa ya kwetu. Kwa hiyo ndio maana tunaamua tusitumie mbegu nyingine, tuzalishe hiyo mbegu ya kwetu kwa sababu imefanyiwa utafiti humu humu nchini.
Kutoka Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Wazee zaidi ya 120 wilaya Babati mkoani Manyara wakiwemo wanaostahili kupatiwa matibabu bure wamelalamikia kukosa matibabu kwenye vituo vya matibabu na usumbufu wa kununua dawa, ikiwa ni pamoja na kushindwa kuorodheshwa ili kupatiwa vitambulisho vya matibabu baada ya kusimama zoezi la kuorodhesha wazee wanaostahili kupata msamaha huo wa matibabu. Mwandishi wetu Charles Masanyika na taarifa zaidi akitokea huko Manyara.
Uliokithiri kwamba kuna wazee wanapewa vibali vya kwenda kutibiwa alafu eti wanatibiwa. Hakuna tena nchi nzima.
Kauli hiyo wanaitoa kwenye kikao cha kwanza cha mwaliko wa mkuu wa mkoa wa Manyara Bwana Alexander Mnyeti, kikao cha kufahamiana, kuwapa nafasi ya kutoa mawazo ya kuisaidia serikali mkoani Manyara, mchango wa mawazo zikiwemo kero zinazowakabili wao, huku akisema licha ya baadhi yao kuwa na vitambulisho vya matibabu lakini hawapati matibabu na badala yake wanaendelea kununua dawa mitaani.
Mimi ningeomba hii huduma serikali kama ilivyoboresha ile ya shilingi 30,000, tunaomba huduma hii iboreshwe, atibiwe mzee kama alivyosamehewa hospitali zote. Kwa hiyo huduma ya uzee bado haijakaa sawa. Alafu pili, tunataka kujua kwamba hii huduma ya wazee ni tunatibiwa wapi? Kwa sababu tunaweza tukasafiri kwenda Singida, tukasafiri kwenda Dodoma. Je, nikiugua huko Dodoma ina maana kwamba sitibui kwa sababu ninatokea Manyara?
Bwana Mnyeti pamoja na kuwasisitiza wazee, viongozi wa dini na mila kuisaidia serikali kutumia nafasi zao kukemea migogoro ya ardhi inayoibuka licha ya kutatuliwa na kusababisha mauaji, akachukua fursa ya kuzipinga halmashauri zote mbili kusababisha wazee hao kukosa huduma za matibabu.
Huduma ya afya wazee, nadhani tumeshaelewana kwamba tarehe 15 kila mzee atakuwa na kitambulisho chake, na tutakuja na vitambulisho hapa, kila mtu atakionyesha juu kuonyesha kwamba kitambulisho ameshakipata. Na kama mzee atakuwa hajapata kitambulisho chake, nitawawajibisha wakurugenzi siku hiyo hiyo, nitawachukulia hatua.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Babati Bwana Hamisi Malinga amesema bado kumekuwepo na changamoto kwa baadhi ya watoa huduma kwenye vituo kuwa kikwazo kwa wazee hao, huku afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya mji wa Babati Bi Edina Mosha akisema zoezi hilo linakabiliwa na changamoto ya fedha.
Hatujakamilisha 100%, lakini katika wazee ambao tumeshawatambua tumeshatoa vitambulisho kwa wazee 2347 na bado wazee 3147. Kwa hiyo tunaendelea, inategemea namna upatikanaji wa fedha.
Ni wazee waliotoka katika kata zipatazo 33 za wilaya hii ya Babati. Changamoto kubwa wanayoitafuta wazee hawa ni kutambuliwa hasa katika huduma za jamii. Ni mkutano wa kihistoria wilayani Babati. Kutoka hapa Babati mkoani Manyara, mimi ni Charles Masanyika, ITV.
Asante sana Charles Masanyika kwa taarifa hiyo. Watazamaji, msisahau kuchangia swala la kimajoto lililokuwa likihoji kupuliziwa dawa kwenye mazalia ya mbu. Je, ni suluhisho la kudumu wa kupambana na ugonjwa wa dengi? Kupulizia dawa kwenye mazalia ya mbu, je, ni suluhisho la kudumu kupambana na ugonjwa wa dengi? Naam, na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi ifikapo saa 2 kamili usiku. Kwa niaba ya timu nzima, asanteni na asubuhi njema.